Do we still believe?
Yes, we believe. Tukutane Arusha.
Uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ECD, yani East Central African Division, inayoundwa na nchi 11 unawaletea mkutano mkubwa ambao mimi binafsi sitaki uko.
Se, mimi pia nitakuwepo.
Labda mpenzi mtazamaji unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba mambo haya yanafanyika wapi? Sasa mwambie mambo haya yanafanyika wapi?
Mkutano huu utakuwa katika jiji la Arusha katika chuo kikuu cha Kiadventista cha UOA, yani University of Arusha.
Tukutane pale.
Na kiingilio ni kiasi gani?
Ni dola 65 tu.
Dola 65?
Sawa.
Dola 65 sawa shilingi ngapi ya Kitanzania?
Ni kama 100,000 shilingi 50,000.
Aha, 100,000 na shilingi 50,000 anafanyia nini na nini?
Huyu mtu anapata full accommodation.
Full accommodation,
yani chakula, malazi, bima na kila kitu.
Na wale ambao hawana dola 65 watafanyaje?
Watoe dola 55.
Dola 55 unajua inafanyia nini?
Kwanza ni kama tu shilingi 127,000.
Ndio. Ni pesa ndogo. Na hiyo ukishatoa hiyo dola 55 utapata chakula, utapata vitu vyote vya mkutano kasoro tu sehemu ya kulala. Kwani utakosa sehemu ya kulala Arusha?
Hauwezi kukosa. Mtu mzima.
Wapo watu wengi.
Sehemu
ambazo zipo unaweza ukalala.
Kweli kabisa.
Wapo marafiki zetu University of Arusha wanaweza kukupa sehemu za kulala. Tunakupenda na hakuna sababu yoyote ambayo itakufanya ukose mkutano huu.
Na deadline ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu. Tukutane Arusha.
As we have heard, there are many benefits, but other benefits are such as socializing, tour, and even exposure. Please don't miss. Tukutane Arusha.
Unaweza ukajiuliza wahusika wa mkutano mkuu makini ni wakina nani?
Wanafunzi wa shule za sekondari,
wanafunzi wa vyuo vya kati na wanafunzi wa vyuo vikuu,
wanafunzi wahitimu kutoka vyuo vya Kiadventista,
maprofesa na wachungaji. Tukutane Arusha.
Fungu kuu litatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Lakini nikuulize, wimbo mkuu utakuwa unatoka wapi?
Utapatikana katika kitabu cha Nyimbo za Kristo, wimbo namba 79, Nataka Imani Pia. Tukutane wapi?
Arusha.
Do we still believe?
Yes,